Yaani bebi, huyo alikuwa mchumba wangu wa shuleni. Jamani, tulikuwa ni tunapendana hatari. Ikapo hakuna mtu alokopo haijui. Kila siku inaongelewa yenyewe. Tunaleteana vizawadi kila siku. Atukiitwa na mwalimu tunakatana kama sio sisi. Jamani, jamani, yani nimefurahi kukuona. Basi kwetu pale, maana kuna sehemu tunataka tuwai.
Ah, Utolu.
Eh, usisite kuja, hamna shida. Wewe unakutana na watu barabarani wanatembea, wewe tena unataka kumbatia. Ehe, kuna
Lakini huyu classmate wangu nimesoma naye.
classmate wangu nimesoma naye, mambo ya shule yashapita. Afu we dada, auoni mtu barabarani anatembea mtu na mtu wake, wewe unakuja tu unakumbatia kumbatia. Kazi kula michicha tu kupata flat time kwa ajili ya kukumbatia wanaume za watu. Dada koma, ujiheshimu. Ukiona watu waheshimu. Kengele na wewe tuondoke. Naomba nitolee password mara moja, kuna kitu nataka niangalie.
Sawa. Na wewe naomba nitolee password mara moja kwenye simu yako, kuna kitu nataka kuangalia.
Sasa mimi simu yangu imeingia jana. Mimi ndo nimekuwahi, naomba simu yako, kuna kitu nataka niangalie mara moja. Alafu nao unaniambia nikutolee password uangalie. Kwa hiyo mimi malaya bwana, nimekuwahi, naomba simu yako nitolee password, kuna kitu nataka niangalie.
Sijakataa na kutolea, ila naomba simu yako mara moja, kuna kitu nataka kuangalia.
Kwa hiyo ina maana huna imani na mimi, si ndio? Unamaanisha mimi malaya? Maana mpaka unataka kunichunguza, ina maana uniamini. Sasa kama huna imani na mimi, kuna haja gani ya kuishi pamoja? Si uniache sasa ukatafute wakamilifu.
Hasa yote yanatokea wapi? Umeniambia unaomba simu yangu mara moja, kuna kitu unataka kuangalia. Sawa, nakupa. Ila na wewe naomba simu yako mara moja, kuna kitu unataka kuangalia.
Kwani ni kipi hasa unachokificha kwenye hiyo simu yako Dubu? Yaani kuna kitu gani haswa mpaka unashindwa kunionyesha mimi? Maana kungekuwa hakuna unachokificha, usingeogopa kunipa. Aya basi, endelea na umalaya wako.
Naam. Watu wanajiuliza Ndaro leo kavaa nini jamani? Huu ni unyama. Huu ni unyama na ni miwani inapatikana Brighter. Unavyoiona hii miwani ina mikao mingi. Huu ni mkao wa kwanza. Mkao wa pili ni huu hapa. Eh? Watu wanajiuliza mikao imeishia hapo, mikao haijaisha. Nikwambie tu kuhusu hii miwani. Hii miwani una uwezo kuconnect Bluetooth, ukaplay music ukawa umeivaa huku unasikiliza miziki inalia kwenye miwani. Watu wanajiuliza ubongo unaimba, kumbe sio ubongo, ni miwani. Mtu akikupigia simu unapokea, alafu unaongelea kwenye miwani, ina headphone kabisa hizi hapa, unasikia kabisa mtu akiwa anaongea, yani unapokea simu alafu unatulia zako kwenye miwani hivi unaongea vipi? Unajua unajisema na ubongo, kumbe ni miwani inaongea. Sio, unanielewa? Hii ni miwani, lakini kuna mbadala wake huyu hapa. Hii ni miwani ya kwanza. Kuna miwani ya pili hii hapa. Hii yenyewe huwezi kupokea simu, ila unaweza ukasikiliza music. Una connect Bluetooth, unaivaa, alafu unakuwa una play music unaisikia huko hivi. Yaani kama Bluetooth speaker tu. Tulipofikia sasa hivi hawa wazungu watatuambia kuna akili ya connect na Bluetooth. Huyu ni robot. Hii ni robot mbadala wa Yunus. Huyu robot bwana, faida yake ya kwanza unamweka chumbani. Ukishamweka chumbani, faida yake ya kwanza unaweza kumcontrol kutumia remote. Anakuwekea mwanga unaoutaka wewe, unamcontrol kutumia remote, anafanya unachokitaka. Vile vile ana sehemu ya Bluetooth speaker, una connect na simu yako. Kwa hiyo anakuwa na play music huku anamulika, yani anakuburudisha huku anakumulikia.
Kulingana na mwanga unaotaka wewe. Huu ni robot. Haya, wavivu wenzangu, hampendi mizigo, mnapenda tu portable. Hii ni mashine ya kuhesabia hela. Ni kama mashine kadogo unaweza kuweka mfukoni yani. Umeenda zako dukani, umerudishiwa chenchi, unaihesabu kutumia mashine. Wavivu wenzangu, usihangaike, mashine kadogo tu haka hapo. Unakashika hivi, una connect na umeme au unaweza kutumia betri huku hivi. Unaweka betri. Unaweka betri huku nyuma hivi au ukatumia umeme. Baada ya hapo unaweka pesa zako hapa tu, unabonyeza start na kuhesabia bana una shilingi kadhaa. Ukimaliza unaweka mfukoni unaondoka. Easy. Mnaona kaka unyama haka. Unaweza kujiuliza ni nini hicho shikilia hiki? Hii ni mashine ya kuondoa uzee. Wazungu waishajua bongo hawataki kuzeeka. Sasa mnaletewa mashine hii hapa. Hii mashine kwa ajili ya kuondoa uzee au mikunjo. Kila siku asubuhi ndani ya dakika 5, asubuhi, mchana, au yani haina limitation, ni wewe tu. Unakachukua unakuwa unakapandisha hivi. Hebu imagine uzee unaisha kwa hivi tu. Yaani kuna muda hadi Mungu mwenyewe anasema, ah, wajinga watazeeka kweli. Mimi nikisema kama wazee wanatafuta solution. Akileta kikwazo tunapata solution hivi kila siku. Sahau kuhusu uzee. Hii sasa ni magame kwa ajili ya watoto nyumbani. Wameona wakubwa mnapenda kucheza PS game vitu kama hivyo, wakaamua warahisishie na watoto. Hii ni padi, lakini ni padi ambayo ndani yake ina magame tayari kwa ajili ya watoto. Magame zaidi ya 10. Kuna magame kibao. Kwa hiyo watoto kazi kwenu. Unamnunulia mtoto hii hapa, yeye kazi yake ni ku play tu, alafu ni wireless. Yeye ana play tu games zipo kibao humu ndani. Haona haja mashine, haina haja ya nini. Jamani, mjishindie wenyewe tu. Kuna huu mzigo content creator mnajiita. Sasa hivi mtu akiona mambo hayaendi eti anakuwa content creator, ila nchi. Gimbo hii hapa. Unaiona gimbo hii hapa, gimbo kwa ajili ya simu hii hapa ni stand yake, unaifunga hapa chini. Unaweza kutumia, inakuwa yani unaweza connect na Bluetooth. Kwa hiyo ni mzigo fana. So simu yangu inaita hiyo. Nipokelee huko niongelee huko, si nili connect kwenye miwani pale. Pokea tu huko niongelee huko. Hello? Shwari. Unyama, niambie mwana. Nipo hapa Kinondoni B kwa Brighter Store. Ah, kuna mizigo naitangaza, mshusha mzigo mpya, mambo kibao hapa, nitakuelezea, nitakwambia. Poa, nikitoka hapa nakucheki soon. Ah, poa mwanangu. Ndugu wa Tanzania, ningependa kuomba radhi kwa sababu mwanzoni wa huu mwaka niliahidi mengi. Nikasema kwamba kwenye huu mwaka ambao umeenda mbio mbio huu mwaka, nikasema kufikia mwishoni nitakuwa nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki. Ila nishagundua kosa liko wapi, nishagundua kosa liko wapi. Na kutenda kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndio kosa. Penyewe mwaka ujao. Penyewe mwaka ujao. Yaani nasubiri imefika pale mwezi wa 12 nasikilizia. Ile inaanza wa kwanza tu. Mafanikio yanafuatana hivi tu. Pam pam, mafanikio tu ni pam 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 pam. Mpaka mwanzo kunikomentia, huu Ndaro akipigwa vizuri atasema atoa pia. Na nazitaka hizo comment kuanzia mwezi wa kwanza. Yaani pia ni uhakika ni mafanikio na mimi, mimi na mafanikio, ujenzi na mimi, mimi na ujenzi. Yaani afu nakuwa na roho nzuri. Yaani ndio faida ambayo nitakuwa nayo cha kwanza. Ila anachojua huu mwaka haujapita bure. Haujapita bure. Nimeutumia mwaka wote kutengeneza plan ya kufanya vitu vyangu mwakani. Nimeplan vitu vichache kwenye mambo yangu ya ujenzi. Nitahakikisha najenga nyumba kali. Hiyo nyumba ikifika kwenye stage ya kuskim, nitatumia white skim wall put kabla ya kupaka rangi ili niilinde rangi yangu isishambuliwe na wadudu. Lakini nikifika kwenye dari, nitahakikisha natumia Magic Gypsum Board kutoka Magic Builders International. Ina faida gani? Hii inasaidia kuzuia moto endapo nyumba yako itawaka moto. Ndani ya masaa 6 nyumba ishiki moto kwa sababu ya Magic Gypsum Board. Na nyumba nitakayoijenga, yaani mimi nitakuwa mwenye nyumba, yaani baba mwenye nyumba ambaye sio mwenye nyumba, kwa sababu wewe nitakaye kukaa kwenye ile nyumba siwezi kuita mpangaji, utakuwa ni mwenye nyumba pia. Mpangaji ni nani? Mpangaji ni nani? Malizia wewe. Ni nani? Aliye juu baba. Ila wewe utakuwa ni mwenye nyumba. Penye mwaka ujao.